Ruto ameagiza waziri wa leba Florence Bore kuitisha mkutano na mamlaka husika ili kujadili swala la kuongeza kiwango cha mshahara wa chini kwa 6%. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi katika bustani ya Uhuru, Ruto amewahimiza Wakenya kuishi kulingana na uwezo wao na kulipa kodi ili kupiga jeki miradi ya serikali.
Maadhimisho ya siku ya wafanyikazi ya mwaka 2024 katika bustani ya Uhuru Nairobi yaliambatana na habari njema kwa wafanyikazi, kwani Rais William Ruto aliahidi kujadili kuongeza mshahara wa chini kwa angalau 6%.
Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika.
Hata hivyo, kiwango hicho kilikuwa cha chini kikilinganishwa na pendekezo la katibu mkuu wa shirika la wafanyikazi KOTU Francis Atwoli ambayo ilikuwa asilimia 22.5.
Research yetu inatuambia, Your Excellency, but I don't know what is in your pocket. Kama unaweza kunja macho, because Jacqueline said, oh, general wage increase, that is employer now. It's not anchored on any law. We must have wages council sit and discuss. Anything that comes from the mouth of the president, let me tell you people, anything hata president akikusalamia jambo, that is law. Na tunaomba yeye atupatie 22.5% or whatever he has put in his pockets.
Ongezeko la mshahara wa chini la mwisho la asilimia 12 lilifanywa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyikazi ya mwaka 2022. Ongezeko hilo lilipandisha mshahara wa chini wa kila mwezi kutoka 13,500 hadi 15,120. Hata hivyo, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa Wakenya kuishi kulingana na uwezo wao ili waweze kumudu gharama ya maisha. Rais vilevile amesisitiza haja ya kulipa kodi na kuthibitisha kwamba yuko sawa kuitwa majina mradi mipango yake ya mabadiliko ya nchi inatekelezwa.
Zakayo si jambo bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem, tunaweza kusonga mbele. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakayo ni jina, tuendelee mbele, no problem.
Ili kuzidisha ajira nchini, Ruto amesifia makubaliano ya kazi na nchi tofauti ikiwemo Uingereza, Ujerumani, Austria na Saudi Arabia.
I am very happy that from last year to this year we have increased our remittances by about 50 billion. And it is my intention that in the next 5 years we should take our remittances from $4 billion to $10 billion.
Rais amewahakikishia wafanyikazi wa Kenya ulinzi na kuwahimiza madaktari na wauguzi kurejea kazini, akisema kuwa malalamishi yao 17 kati ya 15 yaliyowakilishwa yameshughulikiwa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.